Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Irene Uwoya na yeye ameweza kuibuka na mapya tena mengine baada ya Lulu pamoja na Majizo kuoana. E bwana, kama tunavyofahamu kwa kweli ni gumzo kwa wale Bongo Movie wanakuwa wanashambuliwa sana kwa sasa hivi kwamba oh, nyie mtaolewa lini sijui nini. Kwa kuna mtu ambaye kama Wema anapata sana shida na hey, wewe utaolewa lini sijui nini, mwenzako ameolewa, nyie bado mpo tu. Kajala pia, oh, we mwambie pia Harmonize ya kuoa sijui nini. Tumemwona Karima nani, no. Mange Kimambi ameweza kumshambulia Shishi Baby pamoja na Romi 3D. Hawa ni wachumba hawa na wenyewe pia wameweza kupigiwa kelele, bwana muoane sijui unajua zile. Kwa sasa mastaa wa Bongo Movie kwa kweli kwao imekuwa ni pigo, ni changamoto. Wanashambuliwa sana hasa wale wanawake. Wanawake kwamba mbona uolewi Aunty Ezekiel, mbona uolewi nani, mbona uolewi sijui nini, wakina nani Shamsa Ford, mbona uolewi? Kwa hiyo unakuta ni changamoto sana kwao, au sio? Sasa wamemfuata Irene Uwoya. Tunafahamu Jacqueline Wolper pia yupo kwenye ndoa. Wapo tu, yupo na, ni mtu na mpenzi wake. Sasa wamemfuata Irene Uwoya bwana, na yeye pia wakamwambia dada, mbona uolewi? Sasa sikiliza majibu ya Irene Uwoya. Huyu hapa anaitwa Peter amemfuata na kusema kwamba bado wewe tu Irene Uwoya au bado unaendelea kutumika? Sikiliza kwanza hilo swali. Bado wewe tu Irene Uwoya au bado unaendelea kutumika? Sasa Irene Uwoya akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kwani hujui kwamba mume wangu alishafariki, mimi ni mjane bwana. Jibu safi sana. Kwa sababu kama ni kuolewa, Irene Uwoya ni kweli alishawahi kuolewa. Tena ndoa mbili bwana. Ndoa ya kwanza ilikuwa ni ya yule Ndikumana, lakini ndoa ya pili ni ya Dogo Janja. Kwa kama Irene Uwoya ndoa, mkizungumzia ndoa, yani manake yeye huyu ameshaolewa. So labda tu iwe ni kwamba mnataka Irene Uwoya afunge tena ndoa, lakini swala zima la ndoa anasema yeye alishaolewa na ni mjane kwa sababu Ndikumana alishafariki, au sio? Kwa anasema kwamba kwani amjui kwamba mimi nishaolewa na mume wangu alishafariki, mimi ni mjane bwana. Huyu mwingine anasema kwamba bado wewe tu Irene Uwoya utasota sana. Irene Uwoya akaja akamwambia kwamba sana tu, tutamuomba Mungu atusaidie. Majibu simple tu kwamba utasota sana, akasema ndio tutasota sana, lakini tumuombe Mungu atusaidie, au sio? Ya, tumuombe Mungu atusaidie. Sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Irene Uwoya kuwa amesema hivyo. Huyu hapa anasema kwamba Irene, mimi nakupenda sana, sema tu nyie wanawake wa sasa mwachagua watu wenye pesa, siku moja na sisi maskini muwe mnatukumbuka bwana. Kwamba tatizo la mastaa wa sasa hivi bwana wanapenda wanaume wenye pesa. Lakini kama wewe upendi mwanamke ambaye anapenda pesa, wapo wanawake wa hivyo pia. Lakini vile vile kuna wanaume ambao wanapenda tu mwanamke, haijalishi au anapenda pesa au hapendi pesa, yeye anaenda tu anampenda, wanaishi. Lakini kuna kila aina ya mwanamke ambaye wewe unamtaka. So sidhani kama huyu hapa anavyosema kwamba wanawake siku hizi wanapenda sana pesa. Sema hao mastaa ndo wengi wanapenda pesa, lakini kama wewe hutaki wanaopenda pesa, basi wapo tena wengine ambao sio mastaa au wengine mastaa pia lakini hawapendi pesa. Kwa sasa kwamba huyu mama bado anatumika. Kwa sasa kwamba inatumika nini tena jamani? Kwa sasa kwamba jamani, ila sio vizuri. Kwa sasa kwamba eti bado unaendelea kutumika. Eti bado unaendelea kutumika. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba aisee, majibu ya kiungwana kabisa. Yaani nimeyapenda kutoka kwa Irene Uwoya. Kwa sababu kwamba anaomba ushow love posti zangu bwana. Mwingine sasa kwamba mume wake alishafariki wakati alimsaliti akaenda kwa Dogo Janja. Eti mume wake alishafariki wakati alimsaliti akaenda kwa Dogo Janja. Tunakumbuka kipindi Irene Uwoya anaolewa na Dogo Janja, huyu Ndikumana alikuwepo, au sio? Kwa hiyo hapa anasema kwamba mume wake alishafariki wakati Alimsaliti akaenda kwa Dogo Janja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Wizo kama Wizo wangu atakagi kutumia nguvu kabisa kuwajibu watu, anakujibu kulingana na ulivyouliza ili kukufurahisha, au sio? Kwamba Wizo ni wifi. Anasema kwamba wifi yangu kama wifi yangu atakagi kabisa kutumia nguvu katika kuwajibu watu komenti zao. Kwa sababu kwamba ukijulikana Bongo utajuta sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo bado mjane, kumbe hajatoka eda. Kwa sababu kwamba eti bado inatumika kwa kweli watu. Kwa sababu kwamba ila mastaa watu wamechoka jamani, na wenye kwamba na wenyewe wanajitahidi kujibu watu mashla. Kwa sababu kwamba mbona mume kwamba mbona mumewe, lakini sasa ametenganisha maandiko kwamba mbona mume we ni Dogo Janja, lakini anamaanisha kwamba mbona mumewe ni Dogo Janja. Kwa sababu kwamba ameolewa mara tatu huyu dada, ndiko maana Dogo Janja na ule Mwarabu mzungu. Lakini ule Mwarabu mzungu sidhani kama ilikuwaga ni ndoa ile. Ilikuwa si ndoa ile, alikuwa anaenda kufungua reality show yake ambayo alisema itaruka, itakuwa inaruka. Huyu mwingine anasema kwamba anapenda kufunga ndoa na Irene Uwoya, mimi nakupenda sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wamuoe Uwoya jamani. Huyu mwingine anasema kwamba mtu anayeoga maziwa ataanzaje kuolewa jamani, tuseme tu ukweli. So unajua tena Irene Uwoya alisema kwamba yeye mwili wake anaogaga maziwa. Kwa maana yake ukienda kwake bwana unatakiwa ujipange gharama za maziwa tena. Kama wengine wanakosa tu maziwa ya kunywa, leo uende ukaoe mwanamke huu unamnunulia maziwa ya kuoga. Unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo haviendani, kwamba wewe unakosa maziwa ya kunywa alafu unaenda kwa mwanamke umnunulie maziwa ya kuoga. Kwa kweli inakuwa ni shida kweli kweli. Huyu mwingine akasema kwamba watu wamezaliwa mwaka 2010 lakini wameolewa, sembuse nyie wa mwaka 80 na kitu hamjaolewa. Lakini kuolewa ni bahati ndugu zangu, au sio? Kwa sababu unaweza ukawa ni mkubwa lakini usiolewe, ukawa na mdogo wako akatoka nyuma akaja akaolewa akakuacha wewe. Kwa hiyo kuolewa ni bahati tu ya mtu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, pole pole sana Irene Uwoya, kwa sababu kwamba lakini inachoma nyinyi hamjui tu. Irene Uwoya akajibu tu, lakini imemuumiza sana. Bwana, hayo ndo maoni ya watu tofauti tofauti ambayo wameyaweka. Sijui una maoni gani bwana? Weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.